Tulisema kwenye sehemu ya mwisho kwamba ili uweze kuishi maono, Mungu kuna eneo la kutambulishwa kimkakati, na Mungu atakuinulia watu ambao wataweza kukusaidia. Kuna watu Mungu atawainua waweze kukusemea mahali ambapo wewe huwezi kufika mwenyewe, watatumika kama daraja. Na kwanza tulisema utatambulishwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu mafanikio yote yanaanzia rohoni kabla ya mwilini. Lakini pia tukasema Mungu atakuinulia watu wa kukusemea. Amen. Jana tulijifunza pia kwamba Mungu atatengeneza mazingira ya kutambulisha kile kilichoko ndani yako, kama ambavyo alitengeneza mazingira ya Goliati ili Daudi aweze kuonyeshwa uwezo wake. Lakini pia kama ambavyo kwenye ile Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Lakini pia Mungu atatengeneza kama ambavyo pia alitengeneza kwa Yusufu. Farao akaota ndoto kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 40. Aliota ndoto na akawa hakuna mtu wa kuifasiri, na kule kwenye Danieli pia. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Mungu atatengeneza ili tu wewe uwezo wako uweze kutambulishwa kwa watu. Haleluya.
Amen.
Lakini leo tutamalizia kwamba Mungu atakuwa akikutambulisha hatua kwa hatua, hataachilia ule utambulisho wote wa jumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utambulisho wako utafanyika kwa awamu ili kukusaidia kujenga uwezo wa kukabiliana na changamoto za kila hatua ambayo utakuwa unapitia. Ndio maana hata Yusufu pamoja na kwamba alikuwa na kitu, Mungu akumtoa tu nyumbani kwao moja kwa moja akampeleka ikulu. Hapana, alimtoa nyumbani kwao akamleta kwa nyumba ya Potifa. Pale kuna namna Mungu alimtambulisha. Biblia inasema Potifa akaona kila kitu katika nyumba yake kimefanikiwa kwa sababu ya Yusufu. That was an introduction. Lakini pia alivyompeleka gerezani akamtambulisha kwa mkuu wa gereza, akapata kibali, akawekwa kuwa kiongozi wa wafungwa wote. Lakini pia baadaye tena akamtambulisha kwa wale wafungwa, wale wanyweshaji na mwokaji. Kwa hiyo Mungu atakupeleka hatua moja na nyingine ili kutengeneza ndani yako misuli ya kuweza kukabiliana na changamoto, kwa sababu kila hatua ya mafanikio ambayo Mungu anakupa kuna changamoto zake, kuna vita za kwake. Kwa hiyo atakupa kukujengea misuli ya kushindana na adui katika kila level ambayo utakuwa unapelekwa kwayo. Njia pekee ya kuharakisha kupanda kutoka level moja kwenda inayofuata ni kuhakikisha kuwa kwenye ile uliopo unatengeneza matokeo ya kutosha. Amen. Ndio maana Biblia inasema hatua za mtu huimarishwa na Bwana, naye huipenda njia yake. Kwa hiyo tunaenda hatua moja. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi tu tukajikuta tumeluka. Mungu hana hiyo tabia. Atakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa sababu maalum. Huwezi ukarushwa. Ndio maana sasa ili uweze kwenda haraka au as accordingly, lazima ujitahidi kuwa mwaminifu kwenye kila level, ufanye kwa uaminifu ili Mungu aone umegraduate akupeleke hatua nyingine. Zaburi 37 mstari wa 23 asema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye yapenda njia yake. Kwa hiyo we go hatua. Ndio maana anasema mali ipatikanayo haraka haraka hupotea kwa haraka. Hii ni kanuni ya Mungu. Hata siku moja usije ukataka kurushwa. Hata siku moja usije ukataka kurushwa. Mungu anaenda na wewe kwa hatua, kama ambavyo mtoto anakuwa one milestone with another milestone. Watu wengi huwa tunakosea tu, tunasema Mungu nirushe, no. Na huwa tunafanya kosa moja kuona kama vile hatuendelei. Lakini ukweli ni kwamba ukigeuka nyuma haukuwa hivyo ulivyokuwa. Haukuwa hivyo ulivyokuwa. Kwa hiyo Mungu sio wa hivyo, yani ajikute tu anakutoa polini kama Daudi moja kwa moja anampeleka ikulu. Asingeweza. Kwa hiyo ndio maana alimkuwa anampeleka hatua moja kwenda nyingine. Hata kwako hakuna namna Mungu atakuvusha hatua, kwa sababu ukivushwa hatua utadondoka ghafla na utaharibu na hautaweza kukaa pale ambapo ndio ilikuwa kilele cha maono ya kwako. Sasa lazima ukae ujitafakari na urudi nyuma ujiulize, hivi kweli nilipo leo ndipo nilipokuwa jana? Lakini ukigeuka nyuma utagundua kwamba kuna hatua moja Mungu amekupa. Uaminifu wako kwenye hiyo hatua nyingine ambayo upo leo, hata kama unaiona ni ndogo, fanya kwa uaminifu sana. Ukigraduate kuna hatua nyingine Mungu atakupeleka. Ila Mungu huwa ana tabia ya kurusha watu. Amen.
Amen.
Ndio maana unaweza ukaona kuna watu mfano wanapata hela za ghafla. Ameenda sio amecheza sio Bongo Star Search au amepata hizi bahati nasibu. Mtu anapata hela milioni mia ngapi au B, lakini baada ya miaka miwili hayupo tena kwenye ile level ya utajiri. Kwa sababu gani? Hakujiandaa. Mungu hakuwa amemwandaa kwenye hizo level. Ni wachache sana wanapata utajiri wa zali na bado wanaendelea kukaa pale. Lakini yule mtu ambaye ameenda taratibu, leo akawa na milioni, kesho Mungu akaongeza akawa na milioni 5, kesho Mungu akaongeza akawa na milioni 10, huyo ana uwezo wa kuendeleza kile kitu kuliko yule anayekipata kwa ghafla. Haleluya.
Amen.
Kabla hujatambulisha kwenye level kubwa, lazima uwe umeshaonyesha uwezo wako kwenye level uliopo. Daudi tunaona alikuwa anampeleka hatua moja, aliua dubu na simba kule porini kabla hajapata nafasi ya kuja kumuua Goliati. Tunajua Yusufu alipata kibali kwa Potifa kabla hajapata kibali kwa Farao. Potifa alikuwa chini ya Farao. Hakuna namna Mungu amengemrusha Yusufu kwenda kwa Farao kabla Daudi hajapitia chini ya watu wa kwa Farao. Kwa hata wewe, that's how it goes. Kabla hajakukutanisha na mkuu wa mkoa au mkuu wa nchi, atakukutanisha na mwenyekiti wa kijiji. Humble yourself. Unasema mimi maono yangu ni ya kukutana na rais, huyu mtu anifai. Hapana. Tembea kwa uaminifu kwa huyo uliyepewa. Mungu atakupeleka hatua moja kwenda nyingine. Kabla hujatamani Mungu akutambulishe kwenye kiwango kinachofuata, jiulize umefanya nini katika kiwango chako cha sasa. Ask yourself. Leo hii mimi Pastor Winnie natamani Mungu nipe nyomi ya watu, nipe makutano. Lakini kwa wale ambao niko nao sasa hivi ninafanya nini? Je, nina uaminifu katika kulisha, kutunza, kuongoza? Hakuna namna Mungu atakupa uwezo juu ya watu wengi kabla hujaweza kuonyesha uwezo wako juu ya watu wachache. Ndio maana tunaona hata kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 25 kwa habari ya zile talanta, kila mtu alipewa kulingana na uwezo wake wa kuzalisha. Amen. Kila mtu alipewa kutokana na uwezo wake wa kuzalisha.
Wa kuzalisha.
Maana yake Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hauna uwezo wa kukizalisha. Trust me. Na ndio maana yule aliyepewa talanta 5, uwezo wake kabisa kumbe alishaonekana huyu ana uwezo wa kuzalisha 5, alizalisha 10 nyingine. Yule aliyezalishwa aliyepewa 2, uwezo wake ulikuwa kuzalisha 2, akazalisha 2 nyingine. Yule ambaye alionekana uwezo wake ni wa 1, unaona hata ile 1 alishindwa. Kwa hiyo ukiona Mungu anakupa milioni 1, uwezo wako wa kuzalisha uko ndani ya milioni 1. Ukiona leo unapewa 100,000, uwezo wako uko ndani. Ndio maana hata kule kwenye kanuni ya fedha nilisema swala sio unapendaje fedha.
Kiwango chako cha kupenda fedha kiko kiasi gani ndio kwamba eti itadetermine Mungu akuletee fedha kiasi gani. Kiwango chako cha kujua fedha na kuihimili ndicho kitadetermine Mungu akuletee fedha kiasi gani.
Amen.
Una uwezo wa kuzalisha? Haleluya.
Amen.
Kumbuka, sio wewe unayejihamisha kwa kutaka tu, kama ambavyo nimesema, sio matakwa yetu. Yaani ingekuwa ni matakwa ya kila mtu atoke hatua moja kwenda hatua nyingine, hakuna mtu ambaye angekuwa hatua ya chini. Hakuna mtu. So Mungu anatazama level zetu, uwezo wetu, maarifa. Ndio maana jitahidi sana kutafuta maarifa. Maarifa ulionayo juu ya kitu ndio itadetermine uongezeke, ukue au baki kudumaa. Ndio maana Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake kwa kadri ambavyo unakuwa na maarifa ya kutosha, ndivyo ambavyo Mungu atakuamini kukupeleka viwango vingine. Pamoja na kwamba Danieli alikuwa anatamani mkini kupelekwa viwango vingine. Haleluya.
Amen.
Lakini hakwenda mpaka alipokuwa na maarifa juu ya ndoto. Haleluya.
Amen.
Akamwambia yule mtu msimamizi wa mfalme, akamwambia tupe siku, naomba nipe siku chache nikamuulize Bwana. Kwa pale angeenda tu akalala, akasema Mungu ushanipaga maarifa, najua kutafsiri ndoto. Angeishia pale pale. Maana yake kuna hatua nyingine ambazo Mungu anatazama uwezo tulionao ili kutupeleka hatua nyingine. Hata kusoma kule kwenye Mwanzo 40, Yusufu alitakiwa kwanza aifasiri ndoto, alafu amwambie mfalme nini cha kufanya.
Amen.
Si ndio? Alimwambia ndoto yako ni masuke 7 yaliyoshiba na masuke 7 yaliyochoka, ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 ambao wamedhoofika. Maana yake ni hii. Na akamuuliza tufanye nini? Tufanye nini? Sidhani kama Yusufu tena aenda kurudi kumuuliza Mungu, hey, Mungu tufanye nini? Maana yake uwezo wako, ufahamu ulionao juu ya vitu, Mungu akishavitazama aweza kukupeleka level nyingine. Usiishie tu kusharabakaya rabakaya. Go lead. Have knowledge. Dunia haikombolewi tu na rabaka rabakaya. Dunia inahitaji masuluhisho, watu waliobeba majibu ya dunia, watu waliobeba majibu ya changamoto zilizoko katika dunia na katika societies. Usahau kuwa kuna watu wataanza kuibuka kama maadui hata kama udogo wako, kwa sababu wanajua unakoelekea. Kama vile Herode alivyoamua kuua watoto wote wadogo baada ya kuona kwamba Yesu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikutie moyo ya kwamba unaweza kabisa ukawa na maono na ukayaishi maono yako na ukafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tulisema, nataka tufanye tu general overview ya umuhimu wa kuwa na maono. Maono kama ambavyo tulisema kwenye ile Mithali 29:18 ya kwamba pasipo maono watu waacha kujizuia. Kwa Kiingereza sema without vision people perish, unapotea. Kwa hiyo kwa kuzingatia tu huo mstari kwamba maono yatakupa mwelekeo kwenye maisha. Maono yatakupa mwelekeo kwenye maisha. Huo ni umuhimu au faida ya kwanza. Na kwa sababu yatakupa mwelekeo kwenye maisha, Yatakupunguzia kuhangaika na vitu vingi ambavyo havina faida kwako. Amen. Yatakupunguzia kuhangaika na mambo mengi yasiyokuwa na nini? Na faida kwako. Yaani ukishajua hiki ndicho ninachokitaka katika maisha, hautazurura, hautahangaika, hautapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 10, tunaona habari za Mariam na Martha ndugu zake Lazaro. Haleluya.
Amen.
Yesu alipoenda kwao, Mariamu akakaa miguuni pa Yesu, alafu Martha akawa anahangaika. Kwenye ule mstari wa 40 anasema, tuanzie mstari wa 39. Anasema mstari wa 38, Luka 10. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariam aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Kwa hiyo maono ya Mariam ilikuwa ni kukaa miguuni pa Yesu na kusikiliza maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye alikuwa mstari wa 40, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
vingi,
Kinatakiwa kitu kimoja Na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa.
tu.
Kwa mfano huu wa Martha tunajifunza kwamba kuna watu wako duniani na wanahangaika na vitu vingi. Kuna watu wako duniani na wanahangaika na mambo mengi ambayo hayawapi hata matokeo. Na ukishajikuta wewe ni mtu unayehangaika na mambo mengi, utakuwa mtu wa kunung'unika, kwa sababu you will not hit the target. Hutalenga shabaha ya pale unapotaka kwenda, kwa sababu kwanza hupajui. Lakini maono, ukisha kuwa na maono yatakupunguzia kuhangaika na mambo mengi. Maono yatakupunguzia manunguniko, kunungunikia watu, kunungunikia vitu. You will focus with your vision. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishatambua maono yako kama Mariam, ukatulia kwenye eneo hilo uliloitiwa, na hivyo utapunguza kupoteza muda, utapunguza kulalamika, na utapunguza kupoteza nguvu katika kufanya mambo mengine. Like me now, unaona, mimi I've just focused here. This is my focus. Nikiamka, nikilala, this is all that I'm focusing on. Faida ya pili, maono yatakupa uimara katika maisha. Uimara, stability. Vision will give you stability.
Kwa sababu kwani utapata stability, utapunguza kugawa nguvu zako sehemu nyingi. Yaani hata kama ni vitu vyako vitatu au vinne, utaconcentrate hapo. Akili zako zote utaziwekeza hapo. Rasilimali zako zote utaziwekeza hapo. Maono yako yote utayawekeza hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sio kuna mtu ananielewa?
Amen.
Lakini sasa kama hujui maono na ulichokibeba, my dear friend, there will be no stability. Utagusa hiki utakiacha, utagusa hiki utakiacha, utagusa hiki utakiacha. Kwa hiyo nguvu zako zitatawanywa na hivyo utakosa ule uimara. Mtu ambaye ana maono tayari ana namna fulani ya utulivu katika mambo yake. That's very right. Mtu ambaye ana maono na anajua wapi where that person is heading, ana utulivu, hana mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana utulivu katika mambo yake kwa sababu anajua anachokifanya. Hata kama at that moment hicho kitu hakijapiga, hakijafanikiwa, lakini atatulia akijua kwamba it's a matter of time, nitatoboa.
Amen.
Hiyo amina ina upako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maono yatakupigia mstari. Faida ya tatu. Maono yatakupigia mstari wa wapi pa kwenda na wapi usiende. Wewe ushajipangia, Bwana, mimi nataka niwe mkulima. Maono yangu nataka nilime mpunga. Mimi Bwana nataka niwe mtu wa kilimo cha maua. Sasa mtu wa Mungu umewekeza, unataka maono yako uwe mlimaji maua, alafu unakuja kuishi da. Da wapi maua na maua wapi? Sio, unanielewa? Ukishajiona wewe unataka kupanda maua, unaenda kuishi Arusha. Mimi Bwana nataka nilime kilimo cha mboga mboga si na nini. Tena kukaa huko Iringa unataka unalima maparachichi unasafirisha. You will settle in one area. Lakini unakuta mtu leo anawaza sijui nikaishi Dodoma, kesho si niende Bukoba, kesho si nini. Maana yake you don't know. Na kwa sababu maono yote yanachaguliwa pia na mazingira. Sio kila maono unaweza ukayaperform kila eneo. Kwa hiyo ukishapata maono yatakuwekea mstari wapi uishi, watu gani uambatane nao. Sio, unanielewa? Tulisema maono yatakuchagulia watu, marafiki, kama ambao tumeanza kule kwamba maono yatakupa kukutambulisha kwa walezi, aina fulani ya watu ambao wanafanya vitu kama vya kwako. Kwa hiyo you will not find yourself associating with each and every person. You will associate your cycle. Mzunguko wa watu wako utakuwa aina ya wale watu wanaofanya vitu kama vya kwako. Amen.
Amen.
Maono yatakupa dira inayoweka kuhusu maisha yako na kule unakotakiwa kwenda. Maono yatakupa dira. Maono ni ramani. Kwa hiyo utakuwa tayari kama nani Yusufu alishaona wapi anaenda. Kwa hiyo hata alipokutana na changamoto za ndugu zake, yeye hakujali, alienda kufocus. He kept focusing. Na juzi kwenye Tatu Kavu tumejifunza namna gani unaweza kumaliza ulichokianza. Moja wapo ya mtu anayeweza kumaliza alichokianza ni focus. Una focus kwenye kile kitu. Sio leo umeshika hiki, unaangalia huko, focus. Jambo la nne, la tano. Maono yatakusaidia usipoteze muda. Sema usipoteze muda. Mtu mwenye maono, no wastage of time. Kwa sababu tayari umeshajua mlengo wako, wapi unatakiwa, nini unatakiwa kukifanya. Hautakuwa kama Martha. Martha, Martha. Unamechagua mambo mengi. This is a very good example ya kujifunza kwa habari ya maono.
Lakini Mariam yeye alishajua, mimi Bwana nataka nikae miguuni pa Yesu. Alisema Yesu anakuja kwetu leo. Mimi jamani kwenye vyombo sihusiki. Sijui kusevu chakula, naomba msiniweke. Mimi nitakaa chini, nataka nijifunze. Nisiagize soda dukani. Mimi nataka nijifunze. Au kama nitahitaji, naombeni mniambie kabisa vitu vyote ambavyo Yesu akija nitakiwa nivifanye, nijikute nimeviandaa vyote, nimeviweka hapo mapema. Yaani akija ni set meza kabisa. Niweke soda, niweke sambusa, niweke juisi, niweke matikiti, ili akifika sitaki kuhangaika kwenda jikoni na kurudi sijui ni nini, sitaki. Kwa hiyo ukishajua maono yatakupunguzia kupoteza nini? Muda. Utafocus kwenye ile jambo moja. Maono yatakutambulisha. Kama ambavyo tumeona David was introduced kwa sababu alikuwa na maono. Yusufu alitambulishwa kwa sababu alikuwa na maono. Danieli alitambulishwa kwa sababu alikuwa na maono. Kwa hiyo maono yoyote yatakutambulisha. Maono yatabadili tabia zako na mwenendo wako kiujumla. Ukiona wewe una maono fulani afu tabia zako haziendani na yale maono, my dear friend. Ndio maana tulisema kule juu kwenye kuyaishi maono kuna maandalizi ya kuishi maono. Mojawapo ya hatua katika maandalizi ya kuishi maono ni kukutengeneza kitabia. Kuna vitabia atakuondolea. Tabia ya uvivu ataanza kutoa. Tabia ya kupenda wasichana ataondoa. Tabia sijui ya uongo uongo, tabia ya kupenda kula. Hivyo lazima tabia yako iwe shaped na maono yako. Maono yako lazima yaendane na tabia yako. Ndio maana kama una maono halafu ukawa umeshindwa kuandaliwa kwenye eneo la tabia, maono yako hayafiki mbali. Wasema vision is one thing, but character will accomplish your vision. Character will accomplish your vision. So if you have vision and you don't have character, you reach nowhere. You reach nowhere. Kuna watu wameanza maono makubwa lakini wakashindwa kujitengeneza na kutulia katika tabia. Wamejikuta matabia yao mabovu yamewaondoa kwenye ule mlengo wa maono. So any vision from God, it will shape your character before taking you to the throne. Hallelujah.
Amen.
Yaani wewe leo unataka kuwa mchungaji lakini wewe kila mtu unamtaka. Yaani wewe unataka tu wasichana, yaani wewe, yaani wewe, yaani my dear. Utakuwa kama Sulemani. Sulemani kilichomfanya ashindwe kusimama kwenye ufalme wake nini? Tabia za wanawake ambazo ziligeuza nini? Moyo wake ukaacha kumwelekea Mungu akageukia ile miungu. Ni kweli alikuwa na maono makubwa, lakini tabia, mpendwa, tabia ilimpotezea mwelekeo. Kwa kuna maono hata maono ya kutunza fedha, usipokuwa na tabia ya kuacha kununua kila kitu, we kila kitu leo unapata hela unataka chips kuku, unataka si ununue nini, nguo, we kila, my dear, hata hayo maono ya fedha hayatatimia. Kwa hiyo maono yatabadili tabia zako na mwenendo. Maono yatakuweka kwenye orodha ya jeshi la Bwana, an army of God. Kila mtu ambaye ana maono yanayotoka kwa Mungu, huyo yuko katika jeshi la Bwana. Anasema tufungue kwenye ile Yoeli sura ile ya pili, tutasoma mstari wa 4, wa 7 na wa 8. Kasi tusomee Yoeli 2, 4, 7, 8. Nitasoma.
Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio. Hupiga mbio kama mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita, na huendelea mbele kila mmoja katika kazi zake, wala hawapotoshi safu zao. Wala hapana mmoja msukumaye mwenzake. Huendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha, wala hawaachi kuifuata njia yao. Anasema hapa hupiga mbio kama mashujaa. Kwa hiyo watu wenye maono, kutokana na hii mistari tunajifunza mambo yafuatayo. Watu wenye maono wanaelekeza kila kitu chao kwenye maono. Anaposema hapa hupiga mbio kama mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele katika njia zake, wala hawapoteshi safu zao. Kama ambavyo nimesema, vision will give you direction. Mtu mwenye maono hana muda wa kurumbana na kugombana na watu wengine wenye maono yao. Amesema wala hawapoteshi nini? Safu zao. Anasema wala hapana mmoja msukumaye mwenzake, bali huendelea mbele kila mmoja katika njia yake. You know your way. Unajua maono yako, usihangaike kulumbana na maono ya watu wengine.
Amen.
Kila mtu kuna maono ameitiwa. Usione haya ni dhaifu. Kama unaona ya mwenzako ni dhaifu, wewe endeleza na hayo ya kwako yaliyo imara.
Amen.
Watu wenye maono hawana muda wa kukosoa maono ya watu wengine. Watu wenye maono hawana muda wa kudharau maono ya watu wengine. Watu wenye maono wanaongoza njia zao. Ina maana kwanza wewe ukiwa ni mtu wenye maono, labda tu watu wakuinulie vita, lakini wewe hutakuwa na muda wa kugombana na watu wengine.
Amen.
Kwa sababu utaconcentrate na maono yako.
Amen.
Lakini ukiona mtu kila saa anaacha maono yake pembeni, anaenda kusawazisha maono ya watu wengine, huyo sio hana maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kila siku mtu yuko anagombana, anakosoa, anashindana na maono ya watu wengine, basi kuna shida kwenye hayo maono alionayo. Anasema hawapotezi safu zao, wanaongoza njia, hakuna anayeshindana na mwingine. Wala hawapoteshi safu zao, wala hapana amsukumaye mwenzake. Maana ni kama farasi. Farasi hawajawahi kukutana waanze kupiga, no, wakifunguliwa cha kila mtu one way kwenye njia yake. Hapo na farasi anaijua njia yake, hatoki kwenye njia yake aingie kwenye njia ya mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
Na siku zote kumbuka hivi, maono yaliyo ya kweli yanatoka kwa Mungu. Hakuna mwanadamu anayejipa maono. Hata kama ni biashara, hata kama ni kampuni, hata kama ni nini. Vyote maono yatakayodumu ni yale ambayo umepewa na Mungu. Ni muhimu kutofautisha kati ya matakwa na matamanio. Kuna kitu kinaitwa vision. Vision is God given, but ambition is made by a man. Kwa hiyo tamani kupata maono yaliyo kweli kutoka kwa Mungu. Hakuna mwanadamu anayejipatia maono, na hivyo kila maono yaliyo ya kweli yanatoka kwa Mungu. Na kwa sababu maono ya kweli hutoka kwa Mungu, wewe hutahitaji kutumia nguvu kubwa ili maono hayo yatimie. Ukiona kuna maono ambayo unayo alafu you are struggling, yaya, huenda kuna namna umejipa mwenyewe. Sio kwamba maono hayatakupa changamoto, lakini kwenye kila hatua Mungu atakuwa anafungua njia ili mradi wewe ukae kwenye ule mstari na mahusiano yako na Mungu yawe mazuri. Sikia nikwambie, Mungu ndiye mtendaji mkuu kwenye maono yako. Wewe tu ni mfanyakazi.
Ndio maana anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu ikikutazama. Isaya 48:17 anasema mimi ndiye Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozayo katika njia ikupasayo kuifanya nini? Kuiendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huhitaji kuiba ili maono yako yafanikiwe. Huhitaji kudanganya ili maono yako yafanikiwe. Huhitaji kuwa tapeli ili maono yako yaweze kukamilika. Maono yanayotoka kwa Mungu anayakamilisha mwenyewe, anayafadhili mwenyewe, atayafanya yaonekane kwa wakati sahihi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakuombea Mungu akakupe kuyaishi maono yako. Mungu akakupe kuwa na maono.
Amen.
Mungu akakupe kustawi. Mungu akakupe vyote vinavyotakiwa ili maono yako yaweze kufanikiwa.
Amen.
Tunapoingia hii nusu ya pili ya mwaka, usipoteze muda. Tembea katika yale maono ambayo Bwana amekupatia. Kwa dakika mbili nenda mbele za Bwana.
Amen.
Mshukuru Mungu kwa neno hili. Mshukuru Mungu ya kwamba kila ulichofundishwa utakiishi. Usiishie tu kujifunza. Jamani, hapa madhabahuni tumeachia vitu vingi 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 sana. Mungu akubariki na wewe ambaye umekuwa ukifuatilia somo hili. Karibu kanisani kwetu ile Mgoba. Lakini pia unaweza ukatoa sadaka yako kama umebarikiwa na somo hili kwa namba zinazopita mahali hapo.